Tunafundishana kwa upendo, na hiyo ndiyo kazi ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya nini? Ya kanisa, ya kukuunda. Haleluya. Hata kama uliingia kama hauko qualified, ukimaliza mwaka kama moja hivi, tunaanza kuona qualifications ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Simpigie Yesu makofi. Ni wangapi waliingia hapa wakiwa hawako qualified? Hawana mfano mzuri. Hakuna mtu anaweza akasoma kwako. Hata ushuhuda ya kuinua mkono baada huwezi ukainua. Wewe shida yako inakuanga ni nini? Yesu asifiwe. Hata kuinua mkono tu ushuhudie tu hiyo, si ile ashika microphone tuambie vile Mungu amefanya katika maisha yako. Pia hiyo inakushinda. Tukisema haya wale Mungu amefanya, ainua mkono. Yesu asifiwe. Hiyo mkono yako tutaipeleka gym. Yesu asifiwe. Tuifanyishe mazoezi ya kufanya ya kuinukanga haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa baraka, sio jipigie makofi. Mahali hapa ni pa baraka, na ni vizuri tukaweze kuhakikisha kwamba tumejiconnect vizuri. Haleluya. Wewe usingoje mtu akwambie fanya hivi, akwambie media wanahitaji hivi, wakwambie kanisa inataka hivi, mzee anataka hivi. Haleluya. Wakati mwingine unakuwa mtu tu wa kujituma. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia hapa around, unaangalia kwa nyuma, unaangalia unahina, ni kitu gani sionangi hapa? Ni kitu gani ifanyangu hapa? Haleluya. Unasema sasa mimi nitaanza kushughulikia jambo kama hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, maana kuna siku itafika ambapo rekodi zitazungumza. Haleluya. Na licha ya kuwa na rekodi, sasa kuwa na rekodi mzuri, alafu imani kuwa iko sambamba. Bwana Yesu asifiwe.